Nitoe pongezi za dhati kwa ofisi ya mkurugenzi kupitia kitengo cha lishe kilichopo ndani ya idara ya afya kwa ubunifu huu mkubwa wa kuangalia namna ya kuelimisha wananchi juu ya ajenda hii muhimu, ajenda ya lishe. Ndugu wananchi, ajenda ya lishe kwa sasa ni ajenda ya kitaifa kutokana na umuhimu wake katika kuchangia ukuaji kiuchumi wa taifa letu, na kwa kulizingatia hilo ndio maana kuna adhabu mbalimbali zinazotolewa ikiwemo faini kwa mwananchi ambaye hajatoa ushirikiano kwa watendaji kata au kwa watoa huduma ngazi ya jamii katika ngazi mbalimbali wanachukuliwa hatua. Ndugu wananchi, katika kupambana na madhara mbalimbali yanayotokana na lishe duni, serikali imeagiza kuwa zoezi la siku ya afya na lishe ya mtoto litekelezwe kila baada ya miezi 3, na watoto wote watakaokuwa wamebainika kuwa na ukuaji hafifu wapatiwe huduma stahiki. Ndugu watoa huduma wote, kuanzia ofisi ya kata, watoa huduma wa afya ngazi ya jamii, watoa huduma wa afya katika kituo chetu cha afya, nitoe wito kwenu kuwa mnalo jukumu kubwa la kuitendea haki serikali na wananchi kwa kutoa mchango chanya katika kuimarisha nguvu kazi ya taifa kwa kufuata miongozo na sera mbalimbali za afya na lishe tulizonazo. Sote ni mashuhuda, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi sana kwenye masuala mazima ya lishe, lakini amelisimamia yeye kama mama swala hili, amelipa kipaumbele na ameshasainisha mikataba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na mpaka ngazi za kata imesainishwa mikataba. Ndugu wananchi, niwaase kuwa masuala ya afya hayana itikadi, afya ni sayansi. Hivyo hakikisheni mnatoa ushirikiano wa kutosha inapofika katika utekelezaji wa afua hii muhimu ya kitaifa ya lishe, pamoja na masuala mengine mbalimbali ya afya. Ukweli ni kwamba afya bora ni mtaji, na mwisho siku ya haya yote ni kwa ajili ya maslahi yetu binafsi, lakini pia taifa letu kwa ujumla. Mbeya ina vyakula vingi sana, lakini ndiko tunaongoza kwa utapiamlo mwingi. Kwa hiyo mimi niwaombe wakina mama, wazazi, walezi, tujitahidi, vyakula tunavyo, tumeonyeshwa pale kwenye mabanda yetu namna ya kuandaa vyakula bora. Tujitahidi tutoe hii aibu kwa mkoa wa Mbeya. Ni sahihi kabisa, sisi ndio tunaongoza kwa kuwa na utapiamlo na kati chakula tunacho. Kwa hiyo tupate muda wa kuandalia watoto chakula bora. Tunajua mna majukumu mengi, lakini katika majukumu mengi mweke na jukumu la kuandaa chakula bora kwa ajili ya watoto.
Tumeona tutumie platform hii, tutumie nafasi hii kuelimisha wananchi wetu wote kwa ujumla wao masuala mazima ya lishe. Kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi imegharamia zoezi hili, tena imegharamia japo haikuwa kwenye mpango kazi wetu wa mwaka huu wa fedha, lakini kwa jinsi ambavyo ofisi ya mkurugenzi imeona umuhimu wa utekelezaji wa zoezi hili, umuhimu wa watoto wetu, jinsi gani utapiamlo unaathiri taifa letu, unaathiri nguvu kazi ya taifa letu. Ofisi ya mkurugenzi ikaona itoe fedha kwa ajili ya kufacilitate, kuwezesha zoezi hili. Matarajio, kwa kuwa watoto wote tuliowapima leo, wale wenye matatizo wote tumeshawaainisha. Kwa wale watoto wote wenye matatizo, kitakachoendelea baada ya hapa ni matibabu ya yale matatizo yao ya kilishe, lakini pia kitakachoendelea ni ufuatiliaji huko kwenye jamii zao. Tuko hapa na watoa huduma wa afya ngazi ya jamii. Hawa watoa huduma wa afya ngazi ya jamii, jukumu lao kubwa ni kuwafuatilia hawa watoto, kuhakikisha wanafuatisha haya tuliowaelekeza hapa leo. Kwa hiyo watoto wote wenye matatizo kwa siku ya leo wameainishwa na wameunganishwa na huduma stahiki. Kwetu sisi hayo ni mafanikio makubwa sana, na hawa watoto tutaendelea kuwafuatilia kuona jinsi gani wanaendelea kupona hata kuwa kwenye hali ambayo inatakiwa.
Kwa jina naitwa Elizabeth Malinga Tobias, ni mwasisi wa taasisi ya watoto inaitwa We Care Kids Foundation. Leo tumejumuika kwa pamoja kwa kushirikiana na jiji Na kata ya Iyela kwenye programu jumuishi za malezi na makuzi bora ya awali ya watoto. Ilikuwa ni siku ya lishe ambayo wazazi wamepata fursa ya kufundishwa namna ya kuandaa chakula cha watoto, lakini sisi kama taasisi tunajikita pia kwenye vipengele vingine vya malezi na makuzi ya awali ya watoto, ikiwemo malezi ya uchangamshi, ikiwemo pia fursa ya watoto kujifunza mapema, ulinzi na usalama, lakini pia afya bora ya watoto. Kwa hiyo kama taasisi tulivyoona hii shughuli, tukaona kabisa wazazi watakuwepo. Kama mnavyoona wazazi walikuwa ni wengi na watoto ni wengi. Kwa hiyo tukaona ni bora tuje tujumuike na wenzetu wa lishe, sababu pia ni kipengele mojawapo cha malezi na makuzi, tuweze pia kupata fursa ya kuwafundisha wazazi namna ya kufanya uchangamshi kwa watoto. Kwa sababu mtoto anaweza akawa anakula vizuri, lakini kama mzazi hana muda naye na kupata muda wa kucheza naye na kumchangamsha, pia inaweza ikadumaza ubongo. Kwa hiyo tunavyohangaika katika hili janga la kuhakikisha udumavu unaisha mkoa wa Mbeya au wilaya Mbeya, ni pamoja na kuhakikisha kuangalia vitu vyote ambavyo vinaweza vikasababisha udumavu wa mtoto vinatatulika. Kwa hiyo uchangamshi pia, mtoto akikosa uchangamshi inaweza kumsababisha akapata udumavu wa ubongo. Kwa leo wazazi wamefundishwa namna ya kucheza na watoto, michezo mbalimbali, kuwaimbia watoto nyimbo, kuwasomea watoto hadithi, lakini watoto wenyewe pia wamepata fursa ya kucheza. Lakini kikubwa kabisa wamefundishwa michezo na namna michezo mbalimbali inavyoweza kusaidia ukuaji wa watoto. Kwa mfano, watoto wanakuwa katika nyanja mbalimbali. Kuna ukuaji kimwili, misuli ya mikono ya mtoto inabidi ikomae, lakini haiwezi kukomaa kama huyu mtoto hapewi shughuli mbalimbali za kusaidia kukomaza hii misuli. Kwa mfano, kucheza labda na michanga, kucheza na mipira, kuvuta kamba. Kuna michezo mbalimbali ambayo inaweza kumsaidia mtoto kukomaza misuli ya mikono yake, lakini misuli ya miguu, kuruka, kukimbia. Kwa hiyo wazazi wameelimishwa michezo mbalimbali ambayo wanaweza wakacheza na watoto wao. Muda huo wanacheza, mtoto anafurahi, anachangamka, lakini muda huo huo inamsaidia katika ukuaji wake. Yani tupate watoto ambao wamefikia ukamilifu wa ukuaji wao.
Na katika funzo la leo nimeelewa na nimejifunza kitu jinsi ya lishe ya kumpatia mtoto, mfano chakula cha asili, mfano ndizi, jinsi ya kuandaa. Mimi nitawashauri juu ya lishe bora, jinsi ya kumlea mtoto, jinsi ya kumpatia chakula bora mtoto. Nitawashauri